Kwa nje, mahakama hii ya juu iliyoko katikati mwa mji inaonekana kutokuwa na hitilafu hata kidogo. Jumba lililojengwa miaka 77 iliyopita limesimama imara, lakini tulipoingia ndani ni ishara kubwa kuwa huenda likahitaji kukarabatiwa kama idara ya makavazi ilivyoashiria hapo awali. Uhaba wa nafasi ni dhahiri unapotizama katika chumba cha kuhifadhi karatasi, na pia kinatumika kama sehemu ya kupika, vyombo vikiwa kila mahali. Na sio hayo tu, kwenye sakafu kuna nyufa, huku wengi wakilazimika kukaa kwa zamu katika idara tofauti tofauti. Tarehe 17 Septemba mwezi huu, ambayo ni leo, ilikuwa siku ya mwisho ya shughuli kusitishwa katika mahakama hii ili kupeana nafasi ya ukarabati, lakini taswira ilikuwa tofauti, huku shughuli katika afisi za jumba hili zikiendelea kama kawaida. Inasemekana kuwa jaji mkuu aliwaelezea majaji hao katika mawasiliano rasmi kwa iwapo wanahofia madhara ya kiafya katika kuhamia katika jengo jipya, basi waombe ruhusa ya mapumziko au kubadilishwa kituo kwenda mahakama kuu huko Nyeri, Malindi au Kisumu. Jaji mkuu pia ameonya kuwa iwapo watakosa kutii amri hiyo, atakutana na tume inayosimamia idara ya mahakama JSC kuamua ni hatua gani ya kinidhamu itakayochukuliwa dhidi ya majaji hao. Vilevile katika jumba jipya la mahakama ya rufaa eneo la Upper Hill hapa jijini, pia hali haikuwa tofauti, huku koti zikikosa kuwa na shughuli zilizopaswa kuwa zinaendelea kama vile kusikizwa kwa kesi. Kwa siku ya pili mfululizo, majaji wa mahakama ya rufaa walikosa kufika katika jumba hili kama ilivyotarajiwa hapo awali, na ilibidi kesi sita ziweze kusikizwa katika mahakama ya zamani. Pheona Kengah, Citizen Nipashe.